Hapo sasa hivi unaweza kutazama sasa hivi hapa kuna gari ambayo ambulance inasadikika ama inasemekana imeleta mwili mwingine tena hapa hospitali ya Amana, na zikaona hapa baadhi ya ndugu wengine ambao bado hawajapata wapendwa wao, kwa maana kuwatambua wako sehemu gani, wanaweza kusogea hapo, na wengine unaweza kuona gari inaanza kuzungukwa na watu wengi, wengi wakijiuliza labda itakuwa ni ndugu yao ama itakuwa la, lakini ndio hivyo, wengi wanajaribu kuguess ama kuhisi kama itakuwa ni mpendwa wao ama ni vipi, lakini yote kwa yote ni miili inaendelea kuletwa hapa pia, kwa maana zoezi ambalo kama tumeweza kuzungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, ametuambia zoezi bado halijakamilika. Na hapa kuna wengine ambao ndugu zao wamewatambua siku ya kwanza, wengine siku ya pili, lakini leo tunaamkia siku ya tatu, kwa maana Jumatatu tokea Jumamosi, wengine bado mpaka sasa hivi hawajafahamu wapendwa wao wako wapi. Na hapo unachokiona ni gari ambayo ya ambulance ambayo imekuja hapa hospitali ya mkoa Amana, na wengi wamekuja hapo wameisogelea, walikuwa wanataka kutambue ni nani hasa ambaye ameletwa, watu waweze kufahamu hasa atakuwa ni nani hasa, kwa maana ya kumtambua. Na kuna wengine ambao wanahisi labda ni ndugu yao, kwa sababu bado kama nilivyokuambia hapo kuna watu ambao bado hawajatambua ndugu zao huko waliko. Na utaratibu ambao mwanzo ulikuwepo, kuna miili ambayo ilikuwa inapelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na wengine Mwananyamala, na sasa hivi wengine hapa Amana, lakini utaratibu ambao umewekwa na serikali sasa hivi na uongozi moja kwa moja kuhusu janga hili, miili yote inaletwa hapa hospitali ya mkoa Amana hapa kwa ajili ya kuweza kurahisisha zoezi la maana watu kuja sehemu moja kukusanyika na kuweza kuwatafuta ndugu zao kutokea eneo hili la hapa. Unaweza kuangalia hapa wengine tayari vilio pia, watu wenye majonzi, wengine pia ndio hivyo wanajaribu kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kikatokea hapa, lakini ndio hivyo. Ikumbukwe leo ni siku ambayo miili ya wapendwa wetu itaenda kuagwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo taarifa ambayo imetoka tokea jana na leo pia ni kwamba idadi ya watu ambao walikuwa wamepoteza maisha ilikuwa ni 13. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko mengine ambayo yataendelea kutolewa basi ndio tutakwambia, lakini taarifa ambayo ilikuwepo ilikuwa ni watu 13 ambao wamepoteza maisha, na watu ambao walikuwa wameokolewa walikuwa wamefika idadi ya watu 75 ambao wametoka wakiwa na uhai. Sasa tukaangalia hapa tokea tumefika asubuhi, idadi ya watu ambao wanakuja kuchunguza hapa kujaribu kuangalia miili ya wapendwa wao inazidi kuongezeka hapa asubuhi. Ukiangalia idadi ya watu ambao walikuwepo ilikuwa ni wachache, lakini na wengine pia ambao wapo hapa inazidi kuongezeka. Na ukiangalia picha hapo kuna taarifa ambayo inatolewa hapo na daktari, sijajua ni nani ambaye anatoa taarifa hapo, anawaambia ndugu kama aliyetoka hapa ni nani. Nimeona pia mmoja alikuwa anajaribu kuonesha kwa video ama kwenye picha, anajaribu kutambua huyu ni nani, kama ni ndugu yao ama ni nani. Wanaangalia kwenye picha waweze kumtambua kama ni ndugu yao ama ni la. Kuna mwingine nimeona hapa ameangalia picha akashika kichwa. Hatufahamu, lakini ndio hivyo, kila mmoja anaitwa pale, wanaenda wanaangalia kama ndio yeye ama sio yeye. Nadhani kuna picha ambazo zimepigwa hapo, sasa hatujafahamu, lakini ndio hicho ambacho kinaendelea. Kikweli hali ya simanzi hapa imetawala sana, na unaweza kuangalia familia kadhaa zinazidi kusogea pale kuweza kuangalia kama ni ndugu yao ama itakuwaje, na kiukweli hali sio nzuri kabisa hapa. Inasikitisha, inaumiza pia, lakini tuomba tu Mungu aweze kulirahisisha hili jambo ili kila mmoja wetu aweze kulipokea kama vile ambavyo Mungu amepanga. Lakini ndio kama nilivyokuambia hapa, jeshi la polisi pia huko na lenyewe limefika. Jeshi la polisi pia limefika hapa, wapo hapa pia kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo pia zoezi hili bado linaendelea kwa namna moja ama nyingine ya mkoa Amana, na tunaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi pia wa umoja wa wafanyabiashara Kariakoo, na hapa pia niko na katibu pamoja na jopo lake pia ameongozana hapa kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa ndugu ambao pia wameondokewa na wapendwa wao na taratibu zingine ambazo zinaendelea. Kiongozi, habari yako?
Nzuri kabisa.
Ningependa kujitambulisha majina yako na cheo chako ni nani hasa katika biashara.
Kwa majina naitwa Paul Frank Nduta, mfanyabiashara Kariakoo, mjumbe wa halmashauri kuu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, lakini pia katibu wa Raha Square. Tupo hapa Amana kwa ajili ya safari ya mwisho ya wenzetu ambao wamepatwa mauti kwenye ajali ya kushtua ambayo kimsingi hata hatukutarajia kama kuna ghorofa linaweza likaporomoka likaondoka na maisha ya watu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwasindikiza wenzetu kwa safari ya mwisho. Tunatoa pole kubwa kwa hizi familia ambazo zimepoteza mali lakini pia zimepoteza watu. Lakini tunatoa pole kubwa pia kwa Watanzania na kwa taifa zima kwa hili janga ambalo limeshtua na limeleta taharuki kwenye soko la kimataifa.
No. Okay, sawa. Ningependa kufahamu zoezi limefikia wapi hasa tokea jana na mpaka sasa hivi linaloendelea ni nini hasa?
Kinachoendelea, kuna baadhi ya miili inasadikika bado ipo, kwa sababu kuna wafanyabiashara wenzetu ambao wamepotea, bado tunaendelea kuwatafuta. Hatujawapata majumbani, lakini walikuwa dukani. Kwa hiyo tuna imani baadhi ya maeneo yakifukuliwa tutapata miili zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kupata wenzetu. Pengine wapo ambao wamekwama chini bado ni wazima. Matumaini yetu ni hayo na maombi yetu ni hayo, lakini ikitokea kama wamefariki basi tupate ile miili yao.
Pengine jana kuna simu ambazo pia zilikuwa zinapigwa, wengine wanatuma message wakijirekodi pia. Sasa ningependa kufahamu watu wale wameshapatikana ama bado? Pia kuna watu wanasema watu 10 wamepiga tuko sehemu fulani, ile iko vipi hasa?
Jambo la kushukuru Mungu, watu wale kweli walipatikana na walipatikana wote wakiwa hai. Ni kweli ni juhudi kubwa sana zinazofanywa na vyombo vya uokoaji, na wanafanya kitaalamu tofauti na watu ambao wanataka wakifika wakurupuke. Wanafanya kitaalamu ili wale ambao wako hai wapatikane wakiwa hai, wale ambao wameshatangulia mbele za haki watapatikana pia wakiwa na hizo hali zao. Lakini wanajitahidi sana hawa mabwana waokoaji. Kwa kweli ni kitu cha ajabu, mtu amekwama kule masaa 70 na lakini anaenda kupatikana mzima. Ndio.
Kwa hiyo zoezi mpaka sasa bado linaendelea.
Zoezi bado linaendelea na tuna imani kuwa tutaendelea kupata pia ndugu zetu wengine ambao bado wamekwama huko. Ndio.
Ningependa pia kufahamu idadi ya watu ambao wamepoteza maisha mpaka sasa hivi na idadi ya watu ambao wameokolewa pia, ni namba ziko vipi sasa?
Namba iliyojulikana toka jana ilikuwa 13, lakini yawezekana ikaongezeka kwa sababu kama hivyo unavyoona imekuja ambulance hapo na mili, lakini pia wapo wengine ambao walilazwa mahospitalini walikuwa bado wamelazwa, hatujui. Kuna wengine ambao wamepata umauti wakiwa hospitalini. Kwa hiyo namba kamili itatoka baada ya tukio zima kukamilika. Ndio.
Bongo Trendy TV.